Ujenzi wa kanisa hili zuri kabisa la kumweka Yesu wa Ekaristi?
Kwa kweli hali halisi ni kwamba ni ule umoja wa waamini wa parokia hii ya Mtakatifu Padri Pio ambao kwa kweli wamekuwa na umoja. Hii kanisa kama unavyoliona ni la gharama kubwa sana, lakini tumejitahidi kwenda kwa gharama inayoendana na waamini wenyewe, kwa sababu waamini wamekuwa wanajitoa kadiri ya kitu kidogo kidogo, ndio maana tumefanikiwa hapa. Na ukiangalia michango iliyotoka hapa ni ya watu mbalimbali, mbali ya harambee za kanisani, jumuiya zimechangia, mtu mmoja mmoja, marafiki na jamaa ambao kwa kweli walikuwa na moyo, kila tulipokuwa tunawafuata tukiwaonesha walikuwa wanakwenda. Lakini tulifanyaje ili kufanikiwa? Kubwa ni kwamba wanasema katika hii michango, mambo ya makanisa, ukitaka kufanikiwa miradi yote ya kanisa, uwe ni mtu wa kuthubutu, usiogope. Inapatikana mchango wote ule kwa kiasi kidogo, basi hakikisha kwamba unaanza, usisubiri. Waamini wa Katoliki wanapenda sana kuona, wakishaona unakuta mtu anakuja mdogo mdogo, hata kama mlipoanza mlikuwa mnaenda hivi, lakini mnakwenda vizuri, utashangaa kila mtu anajitoa kwa afya kabisa na anakwenda. Kwa hiyo ni michango toka jumuiya na watu wadau mbalimbali, waamini kwa ujumla.
Leo Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ameweza kuzindua kanisa hili dogo la kuabudia la Ekaristi Takatifu na kuwapongeza waamini wa parokia hii ya Tabata Kisiwani. Nini hasa neno lako baada ya kuzinduliwa nyumba hii ama kanisa hili dogo, neno lako kwa waamini na kwa waamini wote wa parokia hii ya Tabata Kisiwani na watu wote ambao ni mainjinia pia katika kazi hizi za kanisa?
Kwanza niseme katika fani yetu, kikubwa ukitaka kuendelea na ufanikiwe zaidi, kwanza kwa watu ambao wanafanya kazi kama hizi, mainjinia, mafundi mbalimbali na nini, kwanza jitoe kama na wewe unafanya ibada kujenga majengo kama haya, basi anapokuja Baba Askofu baraka unazipata na hutakuja kujutia, siku zote utafanikiwa. La pili, kwa hawa wana nani kisiwani, ni kitu kimoja, umoja walioanza nao wasiwache, na parokia nyingine nyingine nyingi basi wajitahidi. Kisiwani ni parokia kadogo sana, sio parokia kubwa kihivyo wanavyojua, hata sadaka zao sio kubwa, lakini wana jambo moja, wakiamua wameamua.